William Ruto amewataka maafisa wakuu serikalini kutia bidii na kuhakikisha wanaimarika katika utoaji huduma kwa wananchi. Rais ameonya yeyote atakayezembea kazini ataondolewa kutoka wadhifa wake. Aidha, Rais William Ruto ametoa onyo hili huku akihakikishia Wakenya kuwa serikali yake imezidisha juhudi za kukwamua uchumi na kuboresha maisha ya Wakenya. Ian Keitani na mengi zaidi.
Bei ya kawi na mafuta ya petroli nchini EPRA ikitangaza kupunguzwa kwa bei ya petroli kwa shilingi 5 hii leo. Rais Ruto amedokeza kuwa uchumi unaendelea kuimarika, akiwahakikishia Wakenya kuwa bei ya mafuta itapungua hata zaidi, kwani serikali yake imeweka mikakati ya kutosha kubadili hali.
Chache ama karibu mwaka moja iliyopita, watu walikuwa na wasiwasi, mambo yanaenda namna gani? Lakini niliwaambia we must make the right decisions. Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado, because we are making the right decisions, we are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Hii Kenya itabadilika tukiona kwa macho yetu.
Hata hivyo, kupunguzwa kwa bei ya mafuta kwa shilingi 5 ni tofauti na alivyodokeza Rais William Ruto mapema hii leo.
Mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today.
Eneo la Bonde la Ufa likishuhudia visa vya ukosefu wa usalama, Rais Ruto ametilia mkazo umuhimu wa kuhusisha kanisa katika kurejesha hali ya utulivu katika eneo hilo. Aidha, vita dhidi ya uuzaji wa pombe haramu ikiendelea kote nchini, Amiri Jeshi Mkuu amewaonya vikali wanaoendelea na biashara hiyo.
Wale wanatutishia wanasema, oh, nyinyi sasa mumelete maneno ya kupigana na pombe, na unajua watu wa kukunywa pombe ni wengi, imeharibika sijui nini, mtakosa umaarufu. Sasa niulize nyinyi, mnataka tuwe maarufu na pombe ijae hii Kenya tupoteze watu? Ati ndio tukue na popularity? Hapana. No. So, na utakuta viongozi wengine wanaenda kusema hapana, serikali imefanya makosa kupigana na pombe na kupigana na madawa ya kulevya.
Rais Ruto amewaonya wanasiasa akiwataka kuwafanyia wananchi kazi waliowachagua na kuachana na siasa za ubabe.
Na viongozi wengi wanahangaika, wanasumbuka, wakitafuta umaarufu, wakitafuta kupigiwa makofi. Mimi nataka niwaambie viongozi, you have not been elected to be popular. You have been elected to lead and to serve.
Ian Keitani, Look Up TV.
Watu wawili wameripotiwa kuaga dunia baada ya gari walimokuwa wakisafiria la Webuye Shuttle kugongana ana kwa ana na trela ya mizigo katika eneo la Matisi kwenye barabara kuu ya Webuye hadi Malaba. Waliofariki ni dereva wa gari hilo pamoja na mtoto wa miezi 6, huku wengine waliowachwa na majeraha.